Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alladhi allamahu albayan thumma salatu wassalamu ala ashrafi khalqi Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Tayib, a'izza tullabi, hana waktu darsina al-lugha al-arabiyya min huna al-markaz al-ijtima' fi al-masjid al-kabir Kidoti Zanzibar. Wa nurahibu bika ayuha al-mutabi wal-mustami'u al-karim لهذه الدروس اللغة العربية أينما كنت في العالم، فنقول لك أهلا وسهلا ومرحبا كي نتعلم هذه اللغة الجليلة. كما قال عمر بن الخطاب في وصيته، قال عمر بن الخطاب: تعلموا العربية فإنها من دينكم. Umar bin al-Khattab katika wasia wake kazungumza taalamu al-arabiyya, tajifundisheni lugha ya Kiarabu, fa innaha, hakika hiyo lugha ya Kiarabu, min dinikum, ni miongoni mwa dini yenu. Kwa hiyo ikiwa hamtojifunza lugha ya Kiarabu, muelewe mnadharau dini yenu. Lilasafi shadidi fi asrina hadha, kwa masikitiko makubwa zama zetu hizi, tajidu shakhsan yataallamu lughatin wa yansa lughata alarabiyata wa hiya lughatuhu. Utamkutia mtu anajifunza lugha nyingi lakini anaisahau lugha ya Kiarabu, hali ya kuwa hii ndiyo lugha yake kama ni Muislamu, na anajiita Muislamu hasa anajifunza Kifaransa, Kitaliano, si Kichina, na anaonekana kama ni mtu mtukufu kweli kweli, lakini lugha ya Kiarabu hajui. Inawezekana pengine yale maneno mawili matatu hajui. Kwa hadhihi nasihatun ghalia, kwa hizi ni nasaha zilizokuwa za ghali kabisa. Ikiwa wewe ni Muislamu, basi muhimu sana kuitambua lugha ya Kiarabu japo kidogo tu, hata kama hukuijua hivyo, lakini angalau kidogo iweze kukusaidia katika kufahamu maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa indama naqulu hadha la na'ni annaka la tata'allamu lughatin ukhra, na tunaposema hivi hatumaanishi kwamba usijifunze lugha nyingine. Taallamha, jifunze, lakin la tansa lughata alarabiyya, usisahau lugha ya Kiarabu. In kunta musliman haqqa, kama we kweli ni Muislamu wa kikweli kweli. Tayib, kullukum bismillahir rahmanir rahim. Lisanul arabiyya, asmaul wizarati, alqismu athani, wizaratu ad-dusturi wal adli, wizaratu al-kahrabai wat-taqati, wizaratu shu'uni al-ijtima'iyyati, wizaratu al-amali, wizaratu shu'uni ad-diniyati, wizaratu shu'uni ad-diniyati, wizaratu al-iqtisadi al-watani, wizaratu al-iqtisadi al-watani, wizaratu al-buna at-tahtiyati, wizaratu al-buna at-tahtiyati. طيب، بعد أن نكرر مع الآن إن شاء الله يأتي الشرح كالتالي. إذن كن منتبها وحذرا. Kwa hiyo baada ya kukariri kwa pamoja hivi sasa inakuja sharh yake kama ifuatavyo. Kwa hiyo kun muntabihan wa hadhira, kuwa makini kabisa. Tayib. Fi darsi sabiq, darsa iliyopita, la shaka tahaddathna an ba'dhi alwizarat alhukuma. Bila shaka darsa zilizopita tuliwahi kuzungumzia wizara za serikali. Wa kana darsu qisman alawwal, na ilikuwa ile darasa ni sehemu ya kwanza. Wal yawmu yati alqismu thani kama tara ala sabura, na leo inakuja sehemu ya pili kama unavyoona kwenye ubao. Tayib, kama tulivyosema kwamba alwizaratu kathiratu jiddan, wizara ni nyingi mno, hatuwezi tukazitaja, inategemea na mujibu wa nchi na wizara zake. Tutafahamiana hapa eh? Tayib, kullukum wizaratu dusturi wal adli. Hii ni wizara ya katiba na sheria. Dustur, katiba kwa Kiarabu inaitwa dustur. Alquran huwa dusturuna lakin la nuridu an nattabi'ahu. Qur'an ndiyo katiba yetu, lakini hatutaki kuifuata, si ndio? Kwa wizaratu dusturi. Kwa ukitaka kusema neno katiba, dustur, dasatir, katiba zikiwa nyingi. Dustur Tanzania, katiba ya Tanzania, sawa.
Kwa wizara dusturi wal adili, adili mambo ya uadilifu, yani usawa. Tayari hapo eh. Ehe, kwa wizara ya katiba kama na sheria au na usawa maana yake. Kwa kullukum wizaratul kahrabai wat taqati. Hii ni wizara ya maswali ya umeme. Kahrabai umeme. Nchi za wenzetu wana wizara hii maalum inayoshughulikia maswali ya umeme. Wa taqati. Tukisema taqa ni nguvu, yani taqa kule kwenye lugha ya Kiingereza kuna kitu kinaitwa energy. Energy asili yake maana yake nguvu, yani kama nguvu zile za umeme au maswali ya power hayo nani. Kwa hiyo wizaratul kahrabai wa taqati, wizara ya maswali ya umeme na nguvu, yani nguvu za umeme, yani maswali yanahusiana na umeme. Tushafahamiana hapo eh? Kwa hiyo kullukum wizaratu shu'unil ijtimaiyati. Hii ni wizara ya mambo ya kijamii. Shuuni mambo, sha'nu jambo eh? Sha'nani majambo mawili, mambo mawili, shuun mambo ipo kwenye wingi hiyo. Kwa ina maana wizaratu shuuni ijtimaiyati, wizara ya mambo ya kijamii, kwa sababu nchi za zetu wana wizara maalum au hunaka wizaratun mukhassasatun bi umuri ijtimaiya, wizara maalum ambayo inajispecialize inajihusisha na mambo ya kijamii tu, labda kesi ya maji sehemu fulani, kesi ya maji sehemu fulani hayafiki maji ni tabu, au huduma fulani za kijamii, pengine maswali ya vituo vya afya, kesi kama hizo. Taib, sijui kama Zanzibar tunayo hiyo na Tanzania yake kwa ujumla, lakini nchi za wenzetu wanayo wizaratu shuuni al-ijtimaiya. Taib, kullukum wizaratul amal. Hii ni wizara ya kazi. Kwa kuna nchi za wenzetu wana wizara maalum inajihusisha na maswali ya kazi tu. Tayari kazi mbalimbali ambazo watu wenye maombi, basi huwa kuna wizara maalum inayohusika na maswali ya wizaratu al-amal. Kullukum wizaratu shuuni diniyati. Hii ni wizara ya mambo ya kidini. Kwa maana nchi za wenzetu hasa zile biladul islamia, nchi za Kiislamu, mara nyingi wana wizara inayoshughulika na mambo ya dini. Tayari mara nyingi inakuwa iko juu ya usimamizi zaidi wa maswali ya kadhi na wakfu na mali ya amana na wengine wengineo. Kwa hiyo wizara ya mambo ya kidini. Tayeb, kullukum wizaratul iqtisadi alwatani. Wizara ya uchumi wa taifa. Iktisadi kwa Kiarabu uchumi unaitwa iktisadu eh? Tayari iktisadu masdari iqtasada yaktasidu iktasadu iktisadu uchumi. Kwa ina maana wizara ya uchumi alwatani wa kitaifa. Neno watani ni taifa. Ukisema imtihanu alwatani, mtihani wa taifa eh? Tayari hapo eh? Tayib, kullukum wizaratul buna tahtiyati. Hii wizara ya miundombinu, buna tahtiyati, miundombinu. Kwa alhamdulillah, darasa iliyopita ile ya mwanzo tumesoma wizara 12 na leo tutakuwa tuna wizara 7. Kwa ukijumlisha tutakuwa tuna wizara nyingi kidogo tulizozisoma, na inshallah inkanat hunaka bihaja, ikiwa ipo haja juu ya hiyo kuzisoma wizara, inshallah tutaziona katika darsa huko mbele inshallah. Lakini an naktafia bihadhihi alwizarati, kwanza tutosheke na wizara hizi hapa na nyinginezo zipo inshallah tutazisoma, zipo nyingi, tumesoma zile maarufu maarufu kidogo tayari hapo. Kwa tumesema tu kwa ufupi, wizara dusturi wal adili, wizara ya katiba na usawa, kwa maana adili kwa maana ni kama sheria. Wizaratul kahrabai wat taqati, wizara ya umeme, wa taqati na nguvu za umeme. Tayari hapo. Taqati kule shuleni tunaita energy, kwa Kiarabu ndio inaitwa neno taqati. Tayari kama uwezo fulani. Wizaratu shuuni alijtimaiyati, wizara ya mambo ya kijamii, kwa tunayo. Kadhalika wizaratul amal, wizara ya kazi. Kadhalika wizaratu shuuni dinia, wizara ya mambo ya kidini. Kadhalika wizaratul iqtisadi alwatani, wizara ya uchumi wa taifa. Iqtisadi uchumi tumesema alwatani wa taifa. Kadhalika wizaratul buna tahtiyati, wizara ya miundombinu. Tayari hapo. Na inshallah atakuja maneno zaidi na zaidi, kwa sababu kuna neno hapo, kuna maneno bado hatujasoma yanakuja mashru'. Kuna kitu kinaitwa mashru'un. Neno mashru'un kwa Kiarabu ndo mradi eh? Mradi kule kwenye shuleni tunaita project, unaitwa mashru'. Kwa si kila neno mashru' ukija kuta useme kwamba utafsiri mashru' kifiqhi ikizungumzwa inamaanisha maswali yaliyowekewa sheria, lakini mashru' neno mradi, ikiwa mingi masharia, miradi kwa Kiarabu. Inawezekana ukataka unaotaka kuja kuandika barua ya Kiarabu, neno mradi linaitwa mashru'un, ikiwa mingi masharia, miradi.
Pengine mashruu aturiyati atwariya tayari hapo au mashruu atatwiriya, miradi ya kimaendeleo. Tayib, idhan wa fil khitam, kwa kumalizia tu, la yasauni illa an ashkurakunna muntaha shukri, illa an ashkurakum muntaha shukri, bal nashkuru jamia almutabiina walmustamiina lihadhihi alqanat, bal tunashukuru vile vile wafuatiliaji wote na wasikilizaji wote lihadhihi alqanati, wa channel hii allati tudarisu lughata alarabiyya, ambayo inafundisha lugha ya Kiarabu, watufidu kaita wa kaita min almalumat, na inakupa faida katika taaluma mbalimbali. Wadumtum taibin, na mdumu katika hali nzuri. Wanatamanna lakum ilman nafi'a, tunakutakieni elimu yenye manufaa, wa rizqan wasi'a, wa shifa min kulli marad, wa hirzan min kulli adui bani adama wal jan, na ulinzi kutokana na kila uadui wa binadamu na majini. Wanaqulu lakum salamullahi alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ma'a salama, kwa heri, wadaan, kwa heri, ila liqa, mpaka tutakapokutana.